Neno moja kwa Watanzania ambao wanakusikiliza hapa kupitia Top Level Tz.
Neno moja kwa Watanzania, kwanza na wasii. Hii unakumbuka niliongea mara ya mwisho na ile clip unatembea. Kile nikitembea sasa hivi 9 9 9 Desemba 9 Desemba 9 Desemba 9 Desemba. Tukitaka tuishi maisha mazuri na muziki wetu wa Bongo Flava na amani yetu, tuachane na mambo ya kijinga jinga. Na waomba Watanzania tusirudie kosa. Mama mwenyewe anakuambia kabisa hakuamini kilichotokea tarehe 29. Sasa kama mtu anakuambia hakuamini kilichotokea tarehe 29, maana yake huyo mtu sasa hivi amekaa kwa kujipanga. Unajua mtu akiumwa na nyoka, hata upepo anashtuka. Sasa wale wajomba sasa hivi wameshaelewa nini cha kufanya. Tusapoti muziki wetu, tusapoti siasa zetu, tusapoti wananchi wetu, tumsupport rais wetu, tuwape nguvu viongozi wetu. Haya mambo ya kudanganyana sijui 9 Desemba 9 Desemba 9 Desemba, mtakuja kuniuliza hapa maswali yenu. Mara mwisho niliongea nini Top Level? Kabla tarehe 29 tumezika ndugu zetu. Sasa tusifanye kosa lingine. Yaani hapa ni miama kwenye muziki kwanza. Tuacheni akili za kijinga. Tuacheni mambo ya hovyo hovyo. Kuna baadhi ya vikundi vinajiseti huko na kuanza kuongea vitu vya kijinga jinga na kuaminisha watu kama watoto wetu walivyokufa na vijana wetu walivyotengua viuno. Alafu bado mnadai watu wamekufa, watu wameuawa, watu wamekufa. Alafu bado tunataka tena watoto wetu tuwapeleke wakafe tena, si ndio? Tuache hiyo akili. Tuacheni huo ujinga. Tuacheni na huo upumbavu. Mimi naita uhuni na upumbavu. Kama mnahitaji kweli kuandamana, ingieni barabarani, vaa t-shirt, vaa bango, piteni sehemu salama na askari watawasindikiza. Mupaza sauti. Msidanganyane mkapita sehemu ya feri kwenda kwa bi mkubwa. Msidanganyane. Labda mpite njia ya maji. Mimi siwezi, yani mimi Top Level kwenye amani siwezi mimi kupaza sauti. Yaani siwezi mimi kukaa kimya. Lazima tuambiane ukweli. Tumezika vijana wetu wengi mno. Bi mkubwa hotuba yake ya juzi wakati anawapisha mawaziri anakuambia kabisa akuamini kama kitatokea kile kitu kutokana na amani yetu, ushikamano wetu, sawa, na uhuru wetu. Na hata ingekuwa mimi nisingesema ningeamini. Sawa. Bi mkubwa ameongea juzi hakuamini kwa sababu hatujazoea yale mambo toka tupate uhuru 61, hatujazoea yale mambo. Sasa tusirudie kosa. Kwa sababu kuna vikundi vya kiuni vinaanza 9 Ikulu, 9 tunaanzia huku, 9 tunatokea huku, 9 tunaingilia huku. Hiyo siku sisi hapa ndo tutakalodi. Yaani hiyo siku wananchi kwa wananchi tutapigana mapanga sasa. Wewe pita barabarani, sisi tunalinda mali za watu. Ukijifanya unaandamana unachukua jiwe pwa, unaingia ndani, tunakuzika ndani huko huko. Sisi wenyewe. Mtoto wa nani wa fulani tunampeleka mzee wako. Na tumekaa sehemu tunalinda mali zetu, wewe umekuja bwe. Na ile siku umeshaambiwa 9 Disemba ni siku ya kumbukumbu ya kuichukua nchi kwenye mikono ya hao watu wanasherekea wazee wa Ngwasuma. Sasa wazee wa Ngwasuma ile sikukuu yao, wewe mtoto na 2000, si ndio bana, wa 99, wa 98 wanataka kuaminisha watu muingie barabarani, au hujui nchi imekombolewa kwa aina gani, kwa njia gani? Na wasiingie lodi. Wasijisahau. Ile siku sio siku ya uchaguzi. Yaani hiyo siku polisi hausiki, Field Force hausiki, FFU hausiki, hawajakomboa nchi yao. Wanahusika wazee wa Ngwasuma ambao mpaka sasa hivi wazee wetu mababu zetu tumewazika kwa sababu ya kuikomboa hii nchi. Wazee wetu mababu zetu mpaka leo hii viuno hawana, mikono hawana, macho hawana. Wapo katika nini ile? Kituo cha nini kile? Wanaita nini ile? Kambi ya nini ile pale? Ambayo inakuwa kama kivutio fulani ambao wao ndo, yani ndo wameikomboa hii nchi. Unaenda kuangalia pale, sawa bana, ukitaka historia ya nchi unakuta mzee ana mikono, sio bana, amekaa hivi lakini anajua historia.
Makumbusho.
Makumbusho kapambana hiyo. Sasa watu wako pale wamekatika mikono, macho hawana, miguu hawana, kwa sababu ya wewe upumue kwenye hii nchi. Alafu wewe mpuuzi mmoja unayepumua umeanza na 2000 unawaambia watu waandamane. I say na wasi musitake kutuambia tuombe taifa letu au tuliombee Mungu taifa letu. Hatuwezi kufanya upumbavu kwa ujinga wenu.
Mimi naacha kulala saa 6 usiku nachoma ubani kuwaombea watu waliokufa, afu mpumbavu mmoja anataka kuwapeleka wengine wakafe, si ndio? Kuna baadhi ya watu ndugu zao hawajawapata mpaka sasa hivi, wameenda kuzika mikoba, wameenda kuzika migomba kwa mila zao na desturi zao. Wewe unawadanganya watu tena waingie ndani, si ndio? Au waingie lodi, si ndio? Tukikufuma, tukikujua, tunaruka na wewe. Yaani usiku wenyewe hapa tumeshakaa, tumeshajua kwamba kuna baadhi ya vikundi vya kihuni tunavisubiri hiyo siku. Sababu watu kumbe wanatafuta fursa ya kujifaidisha kimdomo. Watu wameiba sana mali za watu. Watu wamekufa na pressure kwa sababu mali za watu. Like hiyo ile sheri zake zaidi ya 24 watu wamechoma moto. Abudi mabasi zake wamechoma moto. Haya, kuna wengine hapa hatuwajui kimajina, mali zao zimekufa. Hao tunaishija. Mimi kama Dingano napaza sauti hapa. Tuachane na huo pumbavu. Tuachane na huo ujinga. Mkitaka historia nchini yenu ndeni mkumbusho. Mkapewe historia pale. Watu wamepambana vipi vita, wamemwaga vipi damu kwenye nchi. Mpaka sisi tunaongea hapa tunapumua ujue. Watu wamekatika mikono wako pale, wamezaliwa 70 kwa 60 huko wamepambania nchi. Kwa hiyo nawaomba Watanzania.
Ndio.
Inatosha. Tulichokifanya inatosha. Tumeshaamshana usingizini. Tufanye kazi. Tulisongeshe taifa. Na Mwenyezi Mungu ashatusamehe, alipigisha mvua zaidi ya siku 2 kutoa ile damu, tuanze upya. Mtu mwenye dini mbili atakaelewe. Kama isingenyesha mvua tungetafutana hapa. Sawa sawa. Bado tunaendelea kuomba Mungu wa ndugu zetu waliokufa. Hawa wanaisha ushawishi tena hawa Tukikufuma taarifa tunatoa. Na hiyo siku tukikuona uko lodi, umeshepuka lodi kidogo tu tunakunyanyua. Tunakutia mabanzi, tunakutia kamba, tunakupeleka kituoni. Sisi tukuumizi, tunakutia mabanzi, tunakutia kamba kituoni. Utaenda kuambia wenyewe kule wajomba. Tukiona umechukua silaha, tunakuchukua, tunakutekenya kidogo, tunakupeleka. Yaani hiyo siku itakuwa vita ya wananchi kwa wananchi. Kwa sababu tunafanya uzembe wenyewe, alafu tunakuja kuisingizia nini? Serikali. Tunatengeneza vikundi vya wadogo zetu wenyewe, alafu baadaye tunakuja kufeli kwenye sheri. Tunatengeneza vikundi vyetu huko, sio bana, alafu mwisho wa siku waenda kuiba ATM. Inatosha. Watanzania hatujawahi kuishi kwenye maisha haya. Na haya maisha hatujazoea sisi. Kwa 9 Disemba ni siku ya sherehe ya nchi yako. Watu wanasherehekea. Na wewe unaenda pale makumbusho ukasherehekee. Kuna stori nyingi pale ukienda pale. Unapata vitu vingi kabisa. Nena ukitoka pale unakuwa mpya na akili yako inakuwa safi. Tuache kuambia sijui bodaboda, sijui tuache kuambia sijui uguta, sijui bajaji. Hapa tunaambiana wote ni Watanzania. Uwe na guta, uwe na bajaji, uwe na basi, uwe na nini. Tutulize akili zetu, tufanye kazi. Tuwaunge mkono viongozi wetu, mama na watu wengine. Na sio kwa ubaya. Na isionekane wewe unaongea kama nani? Wewe unaongea kama nani? Mimi ninaongea kama mzalendo wa nchi. Alafu nifuata. Naongea kama mzalendo wa hii nchi. Lazima tuambiane ukweli top level. Inatosha.
Yeah.
Tumeshamwaga damu za kutosha. 9 Desemba sio siku ya jeshi lolote. Mjomba ni JWTZ. Baba. Ehe. Kwa hiyo nawasi. Tusilichafue taifa kwa mara ya pili tena.
Ndio.
Mimi nimemaliza.
Mfuatiliaji wa Top Level TZ, nilikuwa na Dingano, kaongea mambo mengi sana, mambo mengi sana. Endelea kufuatilia interview zetu kwa alama ya kubonyeza hapo chini alama ya subscribe, utakuwa mtu wa kwanza kupata notification punde tu tunapoziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Bana, tumefikia tamati. Bye bye.